Ndani kaangalia movie. Wewe mara ngapi nimekwambia kuhusu dadangu?
Mara nyingi tu.
Mara nyingi, si ndio? Lakini bado unaendelea kumfuata dadangu, si ndio? Sasa wewe unatafuta nini mimi wewe? Unataka kupigwa ili mradi kuona wanajeshi wote wakorofi, si ndio? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi watu kama nyinyi nishafanya sana kwa pasua pasua, si kula, kula pua, si kula nini, kula mdomo, mimi kitu cha kawaida tu. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Sitaki kumfuatilia sana dadangu. Sitaki. Unasikia? Yaani mimi kukamata hivi kula. Alafu wewe mchumba tu mwanangu. Alafu mchumba unajua kabisa wewe. Yaani sikiliza. Kuanzia leo ndio mara ya mwisho kumfuatilia dadangu. Nitakuja nikuzingue, nitakuja nikubomoe, nitakuja nikupasue. Sawa?
Vipi, kuna tatizo?
Naona hata aibu kujitambulisha.
Hey, jamani, aibu tena.
Kwa sababu sijaletwa hapa na Jackson wala kutambulishwa. Kwa sababu wewe unifahamu mimi. Si ndio? Na hujawahi kuniona.
Wewe niambie wewe ni nani, kwa sababu yani naingiza na kutoa wewe tu, yani moja kwa moja ni
Sawa. Sawa. Mimi hapa ni mpenzi wa Jackson. Naitwa Diana. Je, ashawahi kukwambia kuhusu hilo?
Aliniambia.
Oh. Sawa. Samahani lakini nampenda sana mdogo wako. Yeye kama wifi yangu. Kuna jambo naomba unisaidie. Siku mbili hizi ndugu yako simuelewi. Na malengo makubwa sana na Jackson. Nahitaji awe mume wangu, tuishi pamoja, tulale pamoja, tuamke pamoja. Lakini kuna muda ananipangia muda wa kumtumia meseji, wa kumpigia simu, na nikipiga hapokei na wala hajibu meseji. Kuna muda namisi, natamani niwe naye, nimuone. Nisikie fika mwenyewe hapa leo. Hii ndio ilibidi anilete kwako.
Unajua nini? Katika hii familia yetu hapa, toka wafe wazazi wetu, yani mimi ndo nimesimama kwenye cheo cha umama. Tumebaki hao watatu. Kaka yetu yeye kaamua kututenga, anaenda kutafuta sehemu nyingine huko anaishi. Sasa kuhusu Jax, mimi nitaongea naye. Huwa kila nalomwambia mimi halipingi. Japo kuna mengine ambayo tunakwazana hivi, lakini mimi na uhakika atakaa sawa. Umenielewa? Sasa hilo wewe ondoa shaka. Usema kwamba sijui apokee simu, sijui nini, yule mdogo wangu bado mdogo. Akili zake bado hazijakuwa. Alafu hapa kati kulikuwa na masuala ambayo yanamsumbua. Sasa wewe usijali, mimi nitaongea naye, wala usijali.
Sawa, nimefurahi kufahamu. Japo kiutamaduni sio vizuri sana mtoto wa kike kujipeleka ukweni mwenyewe bila kutambulishwa na mpenzi wake.
Ni kweli, ila vikizidi unajipeleka tu.
Wanasemaga kikohozi hakiwezi kufichika.
Uwe kikohoe tu mwenzangu. Oh.
Ah, sasa dada, acha mimi nikuache. Na wewe nyumbani.
Ila mimi nilikuwa naandaa hapa sasa, nda maharage yale pale nimeabandika zangu jikoni. Sasa naye nitakwenda wapi?
Amna, nitakuja siku nyingine kula.
Jamani, hata sijapenda.
Amna, asante.
Wanasema avumae baharini ni papa, kumbe wengine wapo. Jamani. Ila kiswaswadu naye ndiye yuko freshi. Ila Jackson anakunchanganya akili yangu, sielewi mpaka dakika hii. Ila yule Loveness kasema hamtaki. Tubaki tuna kiswaswadu. Niangalie maharage yangu. Vipi kakaangu, nauma?
Vipi? Unajisikiaje? Mbona umenikuta haraka vipi? Una shida gani? Eh? Twende hospitali.
Jax, Jax, huyu nani? Wewe, njoo njoo wewe. Nitakukamata tu mpuuzi mkubwa wewe. Unasimama na wanaume za watu, nitakutafuta na nitakupata. Aya, Jax, yule nani? Yule nani?
Diana, huoni kama nimeumia?
Umeumia? Umeumia nini?
Hivi utabadilika lini? Kila mwanamke ambaye utanikuta nimesimama naye unajua ni malaya wangu. Eh? Kwa nini usiulize? Unafikia tu kufanya maamuzi. Yule ni msamaria mwema tu, kanikuta naugulia maumivu kama kunipa msaada.
Umefanya nini? Jax, pole, sikujua kama umeumia. Umepatwa na nini? Eh?
Nilikuwa nawahi nyumbani, kumbe yule bodaboda sio mzoefu, kaniangusha sehemu ambayo haina hata makolongo. Ndio mpaka nipo kwenye hii hali.
Jax, pole. Bodaboda au umepigwa? Mbona huku hujachafuka, umechafuka mikononi tu, hata uonekani mikwaruzo kwa usoni. Hiyo bodaboda kweli?
Hivi wewe ni lini utaacha kuwa na fikra potofu dhidi yangu? Mbona hujawahi kuniwazia mema wewe?
Haya sawa, tuachane na wewe. Kwanza nimetoka kwenu kuulizia kwa dadako. Au nimekutafuta sana leo. Sijui ulikuwa wapi?
Kwetu?
Ndiyo kwenu.
Sasa wewe unaendaje kwetu?
Wewe si mpenzi wangu, kwani mimi sipasi kuja kwenu?
Diana, hizi sio mila za kwetu na sio desturi za Kiafrika.
Wewe hujanitambulisha kwa dadako. Sikupati kwenye simu, nifanyeje? Nimeenda kwenu, nimejitambulisha kuwa mimi ni Mrs. Jax.
Hivi utabadilika lini Diana?
Ndio hivyo nishajitambulisha.
Mimi sipendi huo upuuzi wako unaofanya. Kufanya vitu pasipo kunishirikisha. Tena vitu vigumu kama hivi. Kitachokukuta.
Sasa unaenda wapi? Wewe.
Unajua tunapoelekea utakuja kunipa pressure sana. Na mimi kitu ambacho nimekiona ni kitu kimoja tu. Wewe kwa sasa hivi utanigombanisha na majirani, utanigombanisha na vijana wenzangu. Sasa basi, mimi nimeona nikupeleke bodi. Kila kitu kamalizia huko huko. Haya masuala ya kwenda na kurudi itakuja kunipa mtihani sana. Naona vijana wanaanza kuja kuja tu wengi tu. Sasa wewe unanijua mwenyewe. Sitaki kucheka na mtu ovyo ovyo. Na sitoshe tuko wawili tu mimi na wewe. Huo upumbavu si kuja kukuchezea chezea, mimi sipendi. Kwa hiyo nimeona wewe uende bodi. Basi.
Nianze kwa kukuomba msamaha kakaangu. Najua nimekukosea sana. Mauzi yanayoendelea hapa, watu wanaokuja, nisamehe sana. Na nikushukuru sana kwa hilo wazo, maana huenda lilikuwa wazo langu pia. Mwenyewe sipendi, nimechoshwa. Kwa hiyo ni vyema sana nikaishi tu kule kule. Nitakuwa tu narudi nyumbani likizo. Nikushukuru sana kakaangu.
Safi sana mdogo wangu. Sasa huo ndio kitu ambacho kinaitwa ujasiri. Ndio maana nilivyoanza kukwambia nikajua kabisa utanipinga, lakini kwa leo umekiona kitu kizuri, basi ni vitu vizuri sana ambavyo nataka kuvifanya. Mimi nina ndoto na wewe sana. Nina mipango mikubwa sana na wewe. Tukiachana na ni mdogo wangu, wewe sawa sawa na mama yangu pia. Maana wewe ni mwanamke ambaye ndio ulobaki hapa. Kwa hiyo basi sawa, wewe utajiandaa siku mbili tatu, mimi nitakupeleka. Kila kitu nimeshamaliza. Sawa?
Asante sana kakaangu.
Ah, sawa. Loveness, hebu niletee funguo kwanza, alafu ni test gari langu kidogo, maana gari langu leo unajua toka asubuhi Alijawashwa hajapigwa sasa. Hebu kachukulie funguo kwanza.
Haya, sawa.
Dada, safi kwema?
Oh, vipi? Wema sijui nyie.
Safi.
Hivi ili swala la Jackson, wewe mbona umelikalia kimya?
Dada, unajua unaweza ukasema hivyo kweli na wala ukosei, kwa sababu mimi Jackson ni rafiki yangu na urafiki niliokuwa nao naweza nikasema sasa hivi ni kama ndugu.
Chanzo cha kutafuta wewe ni hicho. Wewe ni rafiki yake. Mmezunguka mtaani hapa, marafiki zake wengine wote siwaelewi elewi. Wewe ndio unakaa chini na kumshauri, na ndio maana nimekutafuta wewe. Mara ya kwanza mimi nilimkubali yule Loveness awe wifi yangu, lakini nimechekecha nikaona Loveness sio mwanamke sahihi. Kwa sababu gani nikwambia Loveness sio mwanamke sahihi? Hivi kweli mwanamke yule kashindwa kuvumilia mapungufu ya ndugu yangu, asivyokuwa na aibu kaja kumwacha kabisa kwangu mimi eti.
Nakuelewa sana dadangu. Basi mimi nikutoe tu hofu. Mimi nitamtafuta Jackson, nitakaa naye na nitazungumza naye kwa mapana zaidi, na na imani atanielewa.
Wewe ongea naye bwana, maana naona sasa ya kunichanganya. Haya, mimi ngoja tu rudi nyumbani, kwa kuwa nimekuona hapa, safari yangu imeishia hapa hapa.
Sawa, haina shida basi dada.
Haya, kwa heri.
Ah, pole sana. Haya. Unajua mimi sina hata haja ya kukuonea huruma kwa sababu haya yote unasababisha wewe mwenyewe. Eh? Hivi kwa nini unashindwa kubaki na msimamo wako ndugu yangu? Hem, tazama, leo hii wamekuvunja mkono. Hii siku nyingine si wanaweza kukuua wewe.
Chris, rafiki yangu, sio kila jambo unapaswa kunilaumu tu. Kuna wakati mwingine natakiwa unisikilize mimi kama rafiki yako na unielewe pia. Mimi sikwenda kwa Loveness kwa niaba ya kufanya vurugu. Mimi nilienda kwa niaba ya kuomba msamaha kwa yale yote niliyomtendea, na lengo anielewe, tuanze maisha upya kama mwanzo. Lakini cha ajabu katokea yule kaka yake mbavu, yule Kidali, kaja pasipo kuuliza kitu chochote, kaanza kunipiga, kafanya vitu vya ajabu na kanirusha mbali kabisa, mpaka imepelekea hali hii. Ona huu mkono jinsi ulivyo.
Hivi nikuulize kitu kimoja. Loveness anakupa nini? Yaani kitu gani ambacho wewe Loveness anakupa kiasi kwamba unashindwa kabisa kutambua hisia za mwanamke mwingine? Eh? Hivi unajua jinsi gani Diana anavyokupenda? Na unajua jinsi gani Diana anavyojitoa kwa ajili yako? Sawa, hana kitu cha kukupa, sijui fedha, sijui nini, lakini jaribu kutambua hisia za mwanamke ambaye anakupenda. Eh? Sikiliza nikwambie. Mimi nakupa kama ushauri tu. Mapenzi siku zote yanaumiza sana. Laiti kama ukitambua hisia za mwanamke au mtu anayekupenda, basi ungejua kwa nini nakwambia hivi.
Ni sawa unachokiongea. Diana yuko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yangu, lakini Loveness ni mwanamke ambaye mimi ananizingatia kwa maokoto na hata muonekano wangu 100% anachangia. Sasa kama Diana mwenyewe anapenda muonekano wangu mimi, vipi leo Loveness akinibwaga, sina maokoto, sina chochote, nikapoteza muonekano, unafikia Diana atanipenda kweli?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba moyo wako wewe unathamini sana pesa kuliko kuthamini au kutambua hisia za mtu? Sikiza nikwambie, haya ninayokuambia, ipo siku kabisa utakuja kukaa chini na kuelewa ni nini namaanisha. Diana anakupenda. Diana yupo tayari kwa ajili yako. Mimi nakupa kama ushauri, unaweza ukakaa nao na ukaupokea ukaufanyia kazi.
Maana binti watu analalamika, anasema kabisa wewe huna ushirikiano naye, humjali kwa lolote. Kwa nini unakuwa hivyo? Na mimi nishakwambia kuwa na msimamo. Unatakiwa uangalie ni yupi aliyokuwa sahihi. Hii kauli mimi naiongea sana.
Unajua dada, nilikutana na rafiki yangu Chris, kaniambia mambo mengi sana, yaani kanifumbua mambo mengi ambayo mimi mwenyewe nilikuwa kizani, yani siyajui, na nilikuwa najiona niko sahihi, kumbe nilikuwa ni mkosefu sana. Ukweli nimemkosea sana Diana. Nimeamini ya kuwa Diana ni mwanamke mwenye upendo wa dhati sana juu yangu, kwa sababu kafanya mambo mengi ambayo kwa kawaida mtu asiyokuwa na upendo hawezi akayafanya. Na kwa sasa mimi nikuhakikishie tu kitu kimoja dada yangu, nimempokea Diana ndani ya moyo wangu kwa moyo mmoja, na nimempa nafasi kubwa sana na kuamini kwamba yeye ndo mwanamke sahihi wa maisha yangu na ndio mama bora wa watoto wetu hapo baadaye.
Binafsi nimefurahishwa na hayo maamuzi yako.
Mimi nafikiri dada, hatuna muda wa kuchelewa kwa sababu nyumba ni kubwa sana na mara nyingi umekuwa ukifanya kazi peke yako. Mimi naona kinachofuata hapa ni tufuate sheria, awe mke halali kabisa wa ndoa.
Haya, sawa, maana sipati picha usiku, sijui itakuwaje.
Ah bana, sawa, tuendelee kula upepo.
Yeah.